Tumekusanyika hapa kama tulivyoambiana kwamba tutakuwa na semina fupi kulingana na yale ambayo tumepata maelekezo na ukumbusho kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Mufti. Ofisi ya Mheshimiwa Mufti imetutaka tuwe mara kwa mara tunakumbushana katika mambo tofauti kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na mambo yenyewe haswa yanahusiana na masuala ya amani, amani ya nchi, kwamba isiwe ni jambo la mlipuko, lakini liwe ni jambo endelevu za mara kwa mara, sababu amani hata kama itapokuwa imepatikana na pametulia, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakajitokeza yakaondosha hiyo amani. Kwa hivyo lazima ziwepo jitihada za kufanya ili mambo hayo hata yakijitokeza na kujikuta mmejipanga, au jitihada za kufanya yasijitokeze kabisa. Mfano mambo ya ugaidi, tunaweza kufika mahala tukaona labda mambo hayo hayapo tena, yalishatokea siku za nyuma, hayawezi kutokea tena, lakini katika maisha ya mwanadamu na maisha yalivyo, mambo wakati fulani yanaweza yakajitokeza yakajirudia. Kwa hivyo ofisi ya Mheshimiwa Mufti imetutaka tuweze kukumbushana katika mambo tofauti, tuweze kufanya jitihada kuona kwamba tunashiriki ipasavyo katika kutetea amani ya nchi yetu, utulivu mpana wa nchi yetu tunashiriki katika kuulinda. Tunafahamu kabisa kwamba amani ni kitu ambacho kwa lugha labda ya Kizungu tungesema part and parcel, yani kiko pamoja na dini yetu. Huwezi ukautenganisha Uislamu na amani. Uislamu wenyewe ni amani. Mifumo na taratibu zetu imejaa masuala ya amani, iwe katika salamu zetu tunasalimiana kwa kutakiana amani, iwe katika swala zetu tunaswali kwa kumaliza swala zetu kwa amani, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na baada ya hapo tunaomba dua ya amani, kumwomba Mwenyezi Mungu amani. Na iwe Mwenyezi Mungu mwenyewe tunafahamu moja kati ya majina yake ni amani. Kwa hiyo amani imetuzunguka katika kila pembe, kipo na chenye nafasi kubwa sana ndani ya dini yetu. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, haiwezi ikawa tu iko hivyo bila kuifanyia kazi, bila kukumbushana, bila kutilia msisitizo juu ya hiyo amani. Itakuwa amani imo katika dini, lakini haitufaidishi. Ndio maana basi vitu kama hivi vinafanyika ili sasa hiyo amani iweze kutufaidisha. Na ndio maana hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya amani akatupa hadithi pale aliposema, man asbaha mu'minan mu'afa fi badani yajiduhu quta yaumi fakaannahu hasala dunya bihadhafiriha, yule ambaye ataamka asubuhi akiwa mwenye amani na vile vile mwenye afya njema, anapata riziki yake ya siku hiyo, basi mfano wake ni mfano wa mtu ambaye amepewa dunia nzima, yani vile vyote vilivyomo duniani, iwe madini, iwe mafuta, iwe gesi, iwe mazao, basi inakuwa yule mtu amepewa vyote. Hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wama yantiku anil hawa, yeye haongei kwa matamanio yake tu, anachoongea ni kitu sahihi ambacho Mwenyezi Mungu amemwamrisha na amemuongoza. Kwa hiyo analosema Mtume ni sahihi, alivyotoa mfano kwamba mtu ambaye anaamka katika hali ya amani, basi anakuwa kama kapewa dunia nzima. Kuna umuhimu sana vile vile kukumbushana jambo hili la amani, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mafundisho ambayo yamo katika mwezi huu wa Ramadhani kwa maelekezo kabisa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhusu amani, ni kuhusu namna gani kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza kupelekea uvunjifu wa amani. Mwenyezi Mungu ameyazungumza hayo, kayazungumza katika hadithi al-Qudsi, hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi hiyo. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, wasiyamu junna, na saumu ni ngao. Fa idha kana yawmu sawmu ahadukum fala yarfuth wala yaskhabu, atakapokuwa amefunga mmoja wenu basi asifanye jambo lolote chafu wala asitoe masauti mayowe yasiyokuwa na sababu ya kufanya hivyo. Mayowe mabaya tu yasiyokuwa na sababu ya kufanya hivyo. Anaweza kutoa mayowe mtu labda kavamiwa, labda kuna moto au kuna nini, lakini mayowe yasiyokuwa na sababu asifanye hivyo.
Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun inni saimun. Na pale ambapo itatokea mtu anamfanyia uadui, ima wa ugomvi au kutaka kumuua au chochote kile ambacho ni cha uadui mbaya, basi aseme inni saimun inni saimun, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Hadithi hii, hadithi al-Qudsi, inaashiria au inatuongoza namna gani ya kuepuka uadui, namna gani ya kuepuka magomvi, kujiweka mbali na magomvi, kujiweka mbali na husuma, na kwamba kama tunavyojua yale tunayofundishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, maana yake ni kwamba tutoke nayo katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani tukayafanyie kazi. Kwa hiyo tulipopewa hadithi hii, hadithi al-Qudsi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na mengi ambayo tunayozungumza mara kwa mara kwamba Ramadhani inatufundisha subira, inatufundisha upendo, mshikamano, mahusiano mazuri, kusaidizana, kwa maana kuwasaidia mayatima, wajane, maskini, walemavu na vinginevyo. Lakini hadithi hii inaashiria kwamba Ramadhani pia ni fundisho tosha kwa ajili ya kumweka mtu katika namna ambayo ataepukana na mambo ya uadui, mambo ya husuma, mambo ya ubaya. Na vile vile tunapozungumzia mambo ya ubaya, maana yake ni kwamba hata yale mabaya zaidi, mambo ya uharibifu mbaya, iwe ya ugaidi ya nini, inakufundisha kwamba uepukane nayo, ukae nayo mbali. Na tunapozungumza hapa, tunazungumza na walimu wa madaris, mashehe na wahadhiri. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba tufikishe ujumbe huu kwa wale ambao wako nyuma yetu. Tumeshuhudia miaka ya nyuma vijana wadogo wamejiingiza katika mambo hayo ya ugaidi. Sasa ukijaribu kuangalia unaona labda kuna kitu kilikosewa. Sasa kama kuna kitu kilikosewa, lazima tufike pahala tujaribu kupambania kwamba kile kitu kisiwepo tena. Ni kwamba tufikishe kwao vijana wadogo na Waislamu wenzetu wengine kuelekeza Uislamu sahihi. Uislamu sio ugaidi. Mtu asipotafakari sawa sawa anafikiria kwamba hili jambo hili amefanya mtu gani? Yule Muhammad yule au yule Saidi. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya kiirahabu, dini ya kigaidi. Uislamu na ugaidi ni vitu viwili mbalimbali.
Kitendo cha kuua watu wengi kwa sababu tu ya malengo ima ya kidini au ya kisiasa ni kosa kubwa sana. Lakini vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala muahadan, mwenye kumuua mtu anayeitwa muahadi. Muahadi ni nani? Muahadi ni sisi tunapokubaliana kuishi nchi pamoja baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yule mtu ambaye sio Muislamu naye ana haki ya kuishi kama ulivyo wewe, ana haki ya kuishi kama wewe, naye ni binadamu. Kutofautiana kwako wewe na yeye dini hakukufanyi wewe uwe na uhalali wa kumuua bila yeye kukosea. Mtume Muhammadin akasema, man qatala muahadan, mwenye kumuua muahadi, lam yarih raihata aljanna, mtu mwenye kumuua muahadi hata nusa hata harufu ya pepo. Inna lillahi inna lillahi, kuonesha kwamba jambo hili halifai. Ndugu zangu Waislamu, hatutakiwi kumuua Muislamu au asiokuwa Muislamu kwa sababu ambazo tutakuwa tumemwonea. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupinga irhab, maneno yake, hadithi za kuonesha kwamba irhabu anaipinga wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba wanapokwenda vitani. Hadithi hii ameisoma shekhe wetu hapa kwamba alikuwa anasema la taqtul mra'atan wala sabiyan wala shaykhan kabiran. Mnakwenda huko jamani, Allah Allah, mnaenda kuipigania dini, lakini msiue wanawake wala msiue watoto wala msiue wazee. Irhabu anaua wote, irhabu anaua wote, yani haangalii hapa ni watoto, anaweza kutega bomu akaua, hawa ni wazee akaua, hawa ni vijana akaua. Kwa hiyo irhabu ina matatizo makubwa na haina faida wala haihusiani na Uislamu wetu sisi.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sio tu amekataza kuua binadamu, bali alikataza vile vile akiwaambia maswahaba, anasema la taqta'u shajaran wala tahdimu baitan, mnakwenda huko vitani mabwana, msiende mkakata miti hovyo. Tena pale imekuwa shajaran wala baitan, pale imekuja katika nakira, msikate miti yoyote wala msiende mkavunja nyumba yoyote. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammadin alikuwa akituelekeza sisi Waislamu maisha tunayotakiwa tuyaishi.
Amani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya mtu akaweza kufanya ibada kwa uhuru. Amani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamfanya mtu akafanya shughuli zake na mipango yake mingine ya maendeleo. Uislamu haujawaruhusu watu wake kuvuruga amani. Kutokuwepo na amani ndio huku kunasababishwa na baadhi ya watu ambao wanaelewa vibaya baadhi ya mambo, na hii imepelekea watu kulinganisha ugaidi na Uislamu. Bali ugaidi uko wa makundi mengi, makundi ya aina nyingi. Kuna ugaidi wa kisiasa, watu wanakuwa na sababu zao tu za kisiasa na hivyo wanachochea vurugu na kuvuruga amani. Lakini kuna ugaidi wa kutafuta madaraka. Kuna watu wanakuwa wana shida, wanatamani kuwa na madaraka, kwa hiyo hao pia wanavuruga amani. Lakini pia kuna ugaidi wa kijamii, mtu anakuwa na sababu zake mwenyewe anazozijua yeye mwenyewe, basi anawakusanya watu wanafanya mgomo au wanafanya maandamano na kuvuruga amani. Lakini pia kuna ugaidi mwingine ambao mtu anaweza kufanya kwa sababu zake mwenyewe za kijamii.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunachotakiwa tuishi nacho kwanza ni ibada, kumjua Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili tunatakiwa tuizungumze, tuihubiri na tuishi nayo amani, sababu amani ndiyo kila kitu. Bila kuwa na amani hatuwezi kufanya ibada, bila kuwa na amani hatuwezi kuendesha maisha yetu, lakini bila kuwa na amani hatuwezi hata sisi wenyewe kuwa na familia zilizokuwa bora. Kwa hiyo amani ni kitu cha msingi sana. Amani ni jambo ambalo linatawala maisha yetu.